Karibisha.
Baba Askofu, hawa wote ni wanawake wa Dayosisi ya Pwani. Ni majimbo matatu ambao wameweza kuhudhuria. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Na ratiba yetu ya matembezi tutaanzia huku. Tutazunguka eneo letu tuone mipaka yetu inaishia wapi, lakini mwisho tutakuja kumalizia mahali pale kwenye kile kimlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Karibuni sana. Mwenyekiti, naomba uendelee.
Shangilie mwenyekiti wa dayosisi kwa maono haya. Nilipokuwa ninakuja kwenye gari, tunakuja tunaenda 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 tunaenda, nikasema hivi, mwenye maono ndio aliyeona. Shangilia. Yule aliyepata maono ya kuwa hapa ndiye anayeona. Sisi wengine tutaona mbali, sijui pamejitenga, sijui ni nini. Kamshirikisha leo kwa jirani yangu, na mimi nilipokuwa mwenyekiti mahali fulani nilianzisha kitu fulani, wengine hawakunielewa, lakini leo hicho kitu hey. Kwa hiyo mwenye maono ndio aliyeona. Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, haleluya. Asante, naomba tumfuate mwenyekiti. Utaanza na meza kuu. Karibu baba askofu na ujumbe wa meza kuu, halafu mama wachungaji pale, naomba nanyi mtaunga, tutakwenda kiprotokali baadaye, hatua kwa hatua tutaenda huko, tufanye matembezi. Nakumbuka Joshua aliambiwa mahali alipopakanyaga amepafanyaje? Ehe, sasa usitembee tu kama vile unatembea tu, tembea ukijua na kumaanisha. Tunafahamu mbingu na nchi zinakamata. Karibuni tuendelee tukatembee. Twendeni tukatembee. Chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako. Chukua tu vitu vyako vile ambavyo vinachukulika kirahisi. Tembea navyo, twende.
Haleluya, umeinuliwa sana Jehova Nisi. Everybody say. Umeinuliwa zaidi, say.
Baraka zake nyingi, asema Bwana Mungu, siku zake za furaha zakaribia kwetu. Utubariki Roho Mtakatifu, tusipokee kiasi, bali tujaze kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi tufike mbele za Mungu kwa ajili ya kutamka na kukata utepe, ikiwa kama ni ishara ya kuzindua rasmi eneo hili, kurasimisha na kulipokea kwamba ni mradi wa idara ya wanawake katika Dayosisi ya Pwani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa ishara ya kukata utepe, ninaukata utepe huu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, tunaendelea kunyenyekea mbele zako wakati huu asubuhi inayoelekea mchana. Tunakushukuru kwa wema wako na matendo yako makuu. Tazama Mungu, kwa ajili ya ishara hii ya kukata utepe huu kwa ajili ya mradi wa idara ya wanawake Dayosisi ya Pwani. Mungu wetu, tunakushukuru sana. Na kwa ishara hii ya kuzunguka eneo hili, Baba, neno lako linasema mtakapokanyaga nimewapeni. Baba Mungu wa mbinguni, eneo hili ambalo tumelizunguka na kulikanyaga tunalipokea kwa sababu umetupatia kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu, ni mahali pako, ni mahali petu, ni mahali pa kanisa lako. Endelea Bwana kutubariki tunapopatumia sasa, na tunapaweka wakfu ya kwamba Bwana utaendelea kupabariki na kwamba eneo hili umelimiliki wewe. Uwepo wako uko mahali hapa, nguvu zako ziko mahali hapa, mamlaka yako yako mahali hapa. Naomba nuru yako ikaonekane mahali hapa, nuru yako Bwana ikaweze kuonekana mahali yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu endelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea na ratiba zingine, na hasa kwa ajili ya uzinduzi wa utambulisho wa eneo hili la idara ya wanawake Dayosisi ya Pwani. Tunaomba haya tukiamini ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Tumpige. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tupate kumbukumbu. Tutaanza picha.
Wana amani nyingi waijua sheria.